Nimesema anze rasmi kwa sababu ninajua ikiingia katika mtandao itaanza kuongea hizo vitu nimeongea. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So nawakaribisha wote kwa ibada ya siku ya leo, wale wanatusikia kutoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya na wale wanatusikiza sehemu ya Isiolo ambaye tuko, na pia washirika wale wako hapa siku ya leo, karibuni sana. Naomba unapoingia katika YouTube utapata meseji zetu za kila Jumapili na ibada zote za Jumapili. Na kwa hivyo ibada ya leo kuna mambo mawili nataka kuyachangia, na haya mawili nataka kuyachangia, kuna mambo kadhaa nitayazungumza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa muda wa madakika chache nitaeleza haya maneno na nitafurahia. Nataka kuchangia mambo ya kufa na kufufuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kuna faida ya kifo na kuna faida ya kufufuka. Sema amen.
Amen.
Leo kuna malaika ako hapa, na huyu malaika wa siku ya leo, unajua hizi vitambaa zinamaanisha kitu, kweli ama si kweli?
Kweli.
Kuna alama fulani na kuna maongeo fulani kuhusu vitambaa zinapokuwa kwa kanisa. Kwa hivyo kuna malaika huyu siku ya leo. Huyu ni malaika mgani? Eh? Anaitwa nani? Si uniambie. Eh? Eh? Kazi yake ilikuwa gani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyo ndiye malaika ako hapa siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Na huyu malaika ana sababu, ana vitu kadhaa ambavyo anasimamia na kuvinena. Lakini leo nataka kuzungumza, hiyo itakuja ibada ya kipekee. Leo nataka kufundisha kufa na kufufuka kwa Yesu. Wakati tu aliingia katika mateso, kuna faida fulani tulipokea. Mtu anapokufa katika kijiji, watu wote huwa katika kulia na kuomboleza, lakini hakuna faida kwa sababu amepungua katika boma kitu fulani. Huenda alikuwa msaada katika familia, lakini kwa sababu ya kifo kimeingia, kumekuwa na pengo hapo, kutakuwa na kilio. Bwana apewe sifa.
Amen.
But tunapoona kifo cha Yesu, kufa kwake na kufufuka kwake, kwa hivyo kufa kwake kwetu kama Wakristo ni faida kwetu.
Amen.
Kumpa Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kufa kwa Yesu kulikuwa faida kwetu, kufufuka kwake bado ni faida kwetu. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo alipokufa tuliona faida, alipofufuka tukawa na faida.
Amen.
Lakini kumbuka, kuna kitu nataka ukanielewe. Mwanadamu anapokufa katika kijiji, kumekuwa na pengo na kilio, kwa sababu hakuna faida imeingia. Kumekuwa na upungufu wa faida. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Kai mwathani. Naongea na watu jameni, sema amen.
Amen.
Hebu tuingie katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 28, tuanzie mstari wake wa kwanza.
Amen.
Mathayo 28 verse 1. Nataka kuangalia mambo kwa undani kwa sababu dakika 15 nitakuwa nimekuhubiria, nimekuombea na tumemaliza ibada. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa uko sawa na utakuwa umepokea kilicho chako siku ya leo.
Amen. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza. Hata Sabato
Hata Sabato ilipokwisha,
ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza,
ikipambanuka siku ya Bwana,
samahani, ikipambazuka siku ya kwanza
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili
ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Walikwenda kuitazama kaburi.
Mstari wa pili.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wangapi?
Wawili.
Na wote wanaitwa Haleluya.
Mariamu. Amen.
Kuna watu wangapi?
Wawili.
Na wote wanaitwa Kwa hivyo kuna Mariamu mama yake aliyekuwa kaburini.
Mariamu.
Haleluya.
Amen.
Na kuna Mariamu mwingine aliyeokolewa.
Amen.
So katikati ya hawa wote wawili walikuwa watu wako karibu na Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huenda kuna mtu ako karibu na wewe, wakati umepungukiwa, huyo mtu ndiye amepungukiwa. Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo umeondoka, huyo mtu amepungukiwa. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Kama leo tumepungukiwa kwa sababu hatuna wacheza vyombo, lakini ninaomba siku ya leo watakuwa zaidi ya 20 katika hekalu hili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka kuwavuta mahali walipo, wakuja katika ibada, wamtukuze Jehova.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
So kuna upungufu ulikuweko kwa Mariamu aliyeachwa mama yake na Mariamu aliyeponywa. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo hao wote wawili wakaandamana. Ambia aliye karibu nao wakaandamana.
Wakaandamana.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko yasema waende pale kaburini, na kazi yenye walikuwa wanaendea kaburini ni nini?
Amen.
Hey.
Mstari wa pili.
Hey.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja, akalivingirisha lile jiwe, Akalikalia.
la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja, akalivingirisha lile jiwe, akalikalia.
Sema amen.
Amen.
Ambia malaika uliye naye avingirishe jiwe lako siku ya leo.
Vingirisha jiwe yangu siku Ah.
Hey, hey. Bwana apewe sifa.
Amen.
Pakawa na tetemeko, na hii tetemeko inatishia. Haleluya.
Amen.
Tetemeko ikaja ikatingiza. Maandiko yanasema alikuja akalivingirisha lile jiwe. Ni kwa nini analiondoa jiwe? Ili mwana wa Mungu apate kuondoka na kutoka, maana ameokolewa. Haleluya. Ako na uzima wa milele. Sema amen.
Amen.
Yeye si maiti tena.
Amen.
Yeye ni mtu ambaye amefufuka.
Amen.
Ako na uhai.
Amen.
Ako na ulinzi wa malaika.
Amen.
Na kuna malaika hapa anakulinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe kuna malaika wa ulinzi.
Kuna malaika wa ulinzi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko anasema akalivingirisha lile jiwe na akaondokea, akaliweka kando na akalikalia. Haleluya.
Amen.
Na leo malaika akalie shida zako.
Amen.
Ah, come on.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu shida zao zinaenda kukaliwa leo.
Amen.
Kuna malaika anaenda kukalia shida zako.
Amen.
Kuna malaika anaenda kukalia maadui.
Amen.
Hawatainuka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna tetemeko inakuja. Ambia aliye karibu nawe, kuna tetemeko inakuja.
Kuna tetemeko linakuja.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa ile tetemeko inakuja, inaweza ikakupatia uoga kwa sababu haujui ni tetemeko ya aina gani, lakini inakuja kwako.
Amen.
Inakuja kwa boma yako.
Amen.
Inakuja kwa kazi yako.
Amen.
Ndio hiyo tetemeko. Ah, come on.
Amen.
Ndio hiyo tetemeko.
Amen.
Kai Mwathani, haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naona tu unasema uoi Mwathani, unaweza kuipokea kwa pole pole. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengine wanasema wanaogopa kusema nimeipokea. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sema amen. Can you imagine? Ndio hiyo tetemeko. Maandiko yasema kukawa na tetemeko. Haleluya. Na kwa ile tetemeko ikatingiza, watu wakaamuka wakasikia kuna mtingiziko ambao unakuja. Haleluya.
Amen.
Malaika akaliondoa jiwe, akaliweka kando na akakalia juu yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, sikiza, tetemeko ni shida ulionaye siku ya leo itakaliwa.
Amen.
Tetemeko ulionayo ni baba yako imetingizwa, leo itakaliwa.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Maisha yako yaliyoharibika yatarejeshwa tena.
Amen.
Kazi yako iliyokuondokea itarejeshwa tena.
Amen.
Kuna tetemeko inakuja. Na iondoe shida zote.
Amen.
Na itakapoziondoa asiachilie hizo shida kuinuka tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akalia hiyo shida.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikalia ile mawe isije ikaona mtu wa kuirejesha.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Kama kuna mtu alikuwa amejipanga kukurejeshea shida zake, hata kurejeshea tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Haitakurejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana anaenda kuondoa hiyo shida na ikalie.
Amen.
Kuna malaika anatumwa siku ya leo aondoe aibu yako yote na ikalie.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna malaika anakuja aondoe aibu yako yote, na anapoiondoa hiyo aibu aikalie, isije ikainuka tena.
Amen. Amen.
Haitainuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jiwe litoke kwa mlango.
Amen.
Jiwe litoke kwa mlango.
Amen.
Jiwe lililo nzito lililofungwa na wengi likaondolewa na mtu mmoja ambaye ni malaika.
Amen. Amen.
Walikufungia wakiwa wengi, lakini kuna mmoja anakuja kukufungua.
Amen.
Walikutesa wakiwa wengi, lakini kuna mmoja anayekunena hauna shida tena.
Amen.
Mmoja ashuke siku ya leo na akalie shida zako.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akalie asiondoke. Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu nisikize nikwambie, maandiko yanasema nini, tuendelee.
Mstari wa 3. Na sura yake
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake Meupe kama theluji.
ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Ah, come on.
Amen.
Hapa kuna malaika, sema amen.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Hapa watu wamevaa watu wengi. Hey, hey, kuna malaika. Haleluya.
Amen.
Kuna usafi wa malaika katika madhabahu ya siku ya leo.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Kuna mambo mapya yanatendeka.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kila siku inapokuja kuna malaika anakujaga kwa njia ya utaratibu.
Amen.
Leo malaika aliye hapa hana haraka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu malaika ako hapa leo hana haraka, ako pole pole tu kuangalia ndiye achague mwenye anapokea baraka zake.
Amen.
Ah, kumbe ni mimi ikiwa wa kwanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe kaa hapo tu, mimi ndiye nitapokea. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ninanena kama uko pamoja na mimi, upokee zako.
Napokea.
Pokea zako.
Amen.
Pokea zako.
Napokea.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kifo cha Yesu kilikuwa na faida. Kufufuka kwake kuna faida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Faida ya kwanza ya Yesu kufa kwetu, alitusamehe dhambi zote.
Amen.
Wewe umesamehewa?
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilisamehewa dhambi na Yesu.
Amen.
Ndio maana ninaimba leo nikasema changamoto zile ninazokutana nazo zikutane na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ah, changamoto zako leo usikutane na changamoto.
Amen.
Anza kubeba baraka na kukutana na baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo usikuwe na changamoto. Usibebwe na changamoto, beba changamoto.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Usipopata watu wa kukuinukia, hauna mahali unaenda. Wasioinukiwa hawana mahali wanaenda, lakini walioweza kuinukiwa na kudharauliwa kuna mahali wanaenda.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu akadharauliwa kwa sababu kuna mahali anaenda. Kuna mahali alikuwa anaelekea. Akapigwa mijeledi kwa sababu kuna mahali anaelekea. Akiponya viwete wanasema tumuue. Akiponya vipofu tumuue. Hajaponya dhambi yoyote. Hapo kuna dhambi ya kuponya viwete?
La.
Kuna dhambi?
La.
Na kama kuna dhambi, wa viwete wakuja hapa wapone kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kupona ni dhambi, wakuja wapone. Ni kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa anawaombea wanapona, wanatembea, viwete wanatembea, viziwi wanaona. Haleluya.
Amen.
Shida zako zikakuondokea kwa sababu ya kifo cha Bwana msalabani.
Amen.
Kufa kwake kulikuwa na faida juu ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jambo la pili, kufufuka kwake ni faida katika maisha yangu, maana nimepata uzima wa milele. Sema amen.
Amen.
Ah, kufufuka kwa Yesu kulikutupatia uzima. Uliza aliye karibu na una uzima?
Una uzima.
Haleluya.
Amen.
Si muulize kama ana uzima.
Una uzima.
Hebu tingiza usikie kama roho inapiga. Unaweza kaa na mtu na alienda bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa ninaenda kusiaga asubuhi sana. Naye Machini za kusiaga hazikuwa nyingi, ilikuwa ni moja tu ile mzima. Sasa mimi niko na kamzigo kako kichwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimetumwa kusiaga. Sasa unacheka kwani ningeweka mgongo na singechunga? Si vijana wanawekanga kichwa. Sasa mimi niko na kamzigo hapo kangunia kilo 10. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kufika mahali ambapo tulikuwa tunaenda kusiaga, mzee mwenye hiyo plot ametoka na gari yake polepole akaipaki nje. Sasa anaongojea watu wakuje waende mahali walikuwa wanaenda, kuna sherehe walikuwa wanaelekea. Hey, watu walikuja wakakuta amekaa kwa kiti hapo, ameweka mkono hapo na amewekelea mguu kando hapo ya steering na amelala. Wakaja wakaambiana, mzee unajua amelala. Sasa nani atamwamsha? Si ungoje mama akuje aingie kwa gari. Sasa hiyo mzee alienda kitaa.
Tamu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashangaa watoto walipotoka na bibi akakuja akamwambia mama, amsha mzee twende. Mzee kumbe alienda. Oe, si twende. Si twende, na wote wameingia kwa gari. Ah, baba yenu haamki. Baba yenu haongei. Ala, ni nini inafanyika? Sasa ikabidi mmoja achukue mkono amuinue. Akasikia mkono ni baridi, kumshika ni baridi. Wakaambiana mzee alienda. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walipata faida ama hasara?
Hasara.
Kwa hivyo kufa kwa mwanadamu ni hasara, lakini kifo cha Yesu Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Hasara. Faida. Thank you, Jesus.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Asante Yesu.
Kufa kwake Yesu kwetu ni faida.
Amen.
Kufufuka kwake kwetu ni faida.
Amen.
Lakini kifo cha mwanadamu ni hasara. Haleluya.
Amen.
Na nimefunga vifo kwa nyumba hii isipatikane kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juzi nilikuwa nakemea ma accident, maana nilianza kujaona, nikakemea vifo vya watu hawajakuwa wazee, vijana vijana wanakufa ovyo ovyo. Nikakataa kwa jina la Yesu. Si unisaidie kukataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Biblia inasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 4.
Ehe.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, Wakawa kama wafu. Sikiza, watu wako hai lakini wamekaa kama watu waliokufa. Ni kwa nini? Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kwa nini wanaogopa? Ni kwa nini wanatetemeka? Kitu ya kwanza, walitetemeka kwa sababu walikuwa wamewekea ulinzi nini? Maiti. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Can you imagine mtu amekufa lakini amewekewa ulinzi kali sana. Walikuwa na hata na ndio maana saa zingine mtu akikufa unasikianga wengine wakisema alikuwa mtu mbaya, tuchimbe kaburi refu. Haleluya.
Amen.
Na wakikuja kukuwekea mchanga wanaangusha hata mawe kubwa kubwa, ndio hata ukibahatika kuinuka usije ukafanya nini? Ukaamuka tena. Sasa Yesu alikuwa amewekewa mpaka mabunduki, watu wako hai, lakini Biblia inasema ni kama watu waliokufa, ni kama watu wafu kwa ulinzi ambayo wameweka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hao watu walikuwa wanaogopa tu afufuke, maana alisema atakufa na atafanya nini? Atafufuka. Sasa walikuwa wanaogopa akuwe na uhai tena, lakini hiyo ilizuia kweli?
La.
Hata wakuwekea ulinzi utaokolewa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata wakiweka ulinzi wa maskari, neema ipo utaokolewa.
Hey. Amen.
Neema iko utatakasika.
Amen.
Neema iko utaipokea.
Amen.
Waambie waweke ulinzi, lakini kuna neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna neema hata wakuwekea ulinzi. Askari wakaamuka. Ndio mabunduki ziko, lakini silaha zipo, lakini wameogopa kwa sababu mtu
Amka.
alishaamuka na akaenda. Maandiko anasema nini? Tuendelee. Hebu sikia.
Mstari wa 5.
Ehe.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu Aliyesulubiwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nani alikuja kumtafuta?
Wanawake.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Malaika akamwambia nini?
Malaika anawaambia nini? Usiogope.
Usiogope.
Mwambie usiogope.
Usiogope.
Ndio maana hapa hivi leo, hebu chunguza huyu malaika ni mgani? Huyu malaika huyu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni malaika yupi leo ako hapa hivi siku ya leo? Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu anza kumwangalia huyu malaika kwa sababu Biblia inasema usiogope. Lakini malaika anamwambia Yesu, anamwambia wanawake, msiogope maana mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa wapi? Msalabani. Akaletwa kaburini. Lakini leo maandiko anasema nini?
Mstari wa 6. Hayupo hapa.
Hayupo hapa.
Kwani amefufuka.
Kwani amefufuka.
Kama alivyosema.
Kama alivyosema.
Njooni.
Njooni.
Mpatazame mahali.
Patazame mahali Alipolazwa.
alipolazwa.
Haleluya.
Amen.
Yesu hayuko kaburini
tena.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna faida maana alifufuka.
Amen.
Si upokee hiyo faida kwa jina la Yesu.
Amen.
Kufufuka kwake kukatupatia uponyaji.
Amen.
Wagonjwa wapone kwa jina la Yesu.
Amen.
Kufufuka kwake kukaondoa mauganga na mauchawi.
Amen.
Siondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiwahi patana na wachawi wakuroge.
Amen.
Usiwahi patana na waabudu miungu wakuabudie.
Amen.
Wakuondokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikawa faida kwetu kufa kwake na kufufuka. Sema amen.
Amen.
Walinzi wakiweka ulinzi na mabunduki, malaika hana bunduki.
Amen.
Kuna malaika wako hana bunduki.
Amen.
Malaika wako wa nyumba yako hana bunduki.
Amen.
Lakini wataiogopa kwa jina la Yesu.
Amen.
Watachanganyikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna dada yetu hapa hivi alipotoka kwa meza alikuta nyumba yake imevunjwa na vitu zikaibiwa zote. Na leo hii ninajua walioiba hawana amani.
Amen.
Na ninawakosesha amani nikiwa katika haya madhabahu.
Amen.
Nawakosesha amani
kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kupitia kifo ya Yesu msalabani kuna neema siku ya leo.
Amen.
Kuna baraka siku ya leo.
Amen.
Kuna utukufu wa kwako siku ya leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yasema nini? Sikia maandiko.
Mstari wa 7. Nanyi nendeni upesi.
Nami Nanyi Nendeni upesi.
Nanyi. Nendeni upesi. Mkawaambie wanafunzi wake.
Mkawaambie wanafunzi wake.
Amefufuka.
Amefufuka Katika wafu.
katika wafu. Tazama.
Tazama.
Awatangulia.
Awatangulia.
Kwenda Galilaya.
Kwenda Galilaya.
Ndiko mtakapomuona.
Ndipo mtakapomuona.
Haya.
Haya.
Nimekwisha waambia.
Nimekwisha waambia. Sema amen.
Amen.
Alipokaa ameongea na wao, alikaa hapo tena?
La.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikaa hapo tena? Hapana. Ameshafufuka na ameenda wapi? Galilaya. Sema amen.
Amen.
Sasa endeni mkaambia wanafunzi. Sema amen.
Amen.
Hebu sikiza nikuulize siku ya leo. Wewe ndiye mwanafunzi wa Yesu siku ya leo. Wangapi unaleta katika ufalme wa mbinguni? Ni wangapi umewaleta? Hili swali utaulizwa. Hello?
Hello.
Hebu salimia aliye karibu na muulize umeleta wangapi katika ufalme?
Umeleta wangapi katika ufalme?
Simuulize tena.
Je, umeleta wangapi katika ufalme?
Haleluya. Simwambie tena.
Umeleta wangapi katika ufalme?
Nani anaenda kusema Yesu alifufuka? Ni wangapi wataenda kusema? Na ni wangapi wanapaswa kusema? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo tu nimeongea kidogo. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Tangu uokoke, uliokoka miaka mingapi? Uko na miaka mingapi kama umeokoka? Bwana asifiwe. Tena ni Bwana asifiwe. Uko na miaka ngapi kama umeokoka? Unajua wewe si nakuzoea kwa sababu wewe ni chama. Ndio unaongoza wengine. Bwana asifiwe sana. Tangu uokoke una miaka ngapi? Eh? Kuna miaka mingapi kama umeokoka? Eh? 5. Miaka 5. Hapana. Leo kuna malaika hapo hapa. Ndio maana naenda pole pole. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to
Hebu na tuendelee.
Mstari wa 8. Wakaondoka upesi.
Wakaondoka upesi.
Kutoka kaburini.
Kutoka kaburini.
Kwa hofu na furaha nyingi.
Wakiwa na furaha nyingi.
Wakaenda mbio.
Wakaenda mbio.
Kuwapasha wanafunzi wake habari.
Kuwapasha wanafunzi Wake habari.
Wake habari. Mstari wa 9.
Sema amen.
Amen.
Wakaondoka upesi kuwapa wanafunzi habari. Ni habari gani walipeleka? Tuendelee.
Mstari wa 9. Na tazama Yesu.
Na tazama Yesu Akakutana nao.
akakutana nao. Akisema salamu.
Akisema Salamu.
salamu. Wakakaribia.
Wakakaribia.
Wakamshika miguu.
Wakamshika miguu.
Wakamsujudia.
Wakamsujudia.
Mstari wa 10.
Kwa nini walimshika mguu? Kwa sababu watu wengi kuamini ni shida. Kuamini ni
shida.
Alikuwa na wao, akawalea kiroho, wakakuwa kiroho, lakini wanapokutana naye ndio waamini kama ni yeye, lazima watafute ile alama. Watafute nini?
Alama.
Alama ya Alama ya nini?
msumari. Msumari.
Alama ya msumari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa pasipo kuona ishara hapa utaamini. Hello.
Hello.
Hallelujah.
Amen.
Basi twendeni kwa magoti tuitishe faida, tusije tukawe na nini? Na hasara. Ndio tuamini. Si ndio?
Ndio.
Katika haya madhabahu nimeamini kwa sababu kuna watu wamepona kwa hii madhabahu.
Amen.
Hapa kuna watu magonjwa yametoka.
Amen.
Hata kwa hii madhabahu kuna watu wameinuliwa.
Amen.
Kuna wengine wako na magari.
Amen.
Na mama yangu wa harusi ako na gari na ako na trakta kwa hii madhabahu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii madhabahu. Si trakta mzee mpya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ndio maana nikamuita mama. Maana nikumbukange wenye niliombea akafanikiwa. Akiwa amekuja na slippers. Hakuwa na kiatu, hata yeye mwenyewe alisimama hapa akashuhudia kwa hii madhabahu. Akasema nilikuja bila slippers, ndio nilikuja naye. Lakini akirudi gari, trakta, ujenzi mzuri kwa boma.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo si ukuwe mmoja wa kupokea huo muujiza.
Amen.
Pokea huo muujiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuamini kwetu ni kuna umuhimu mbele ya macho ya Bwana. Kile kinatuangamiza ni kutokuamini. Tunakosa faida ya wokovu, faida ya kifo cha Yesu, kufufuka kwake, faida yake inatuondokea kwa sababu ya kukosa imani. Ambia aliye karibu nawe kuwa na imani.
Kuwa na imani.
Simwambie kuwa na imani.
Kuwa na imani.
Mstari wa mwisho na tuombe.
Amen. Mstari wa 10. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona.
Kisha Yesu Sema amen.
Amen.
Enda uambie watu kimbieni Keritho, hapo ndio kuna neema na hapo ndio kuna uponyaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anawaambia waende wapi?
Galilaya.
Wasomea tena, hawajasikia. Yesu anawaambia waende wapi?
Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona.
Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, Ndipo watakaponiona. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, enda uambie rafiki, enda Keritho, hapo ndio utaona Mungu.
Nenda uambie rafiki, nenda Keritho, Hapo ndipo utaona Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie Keritho kuna uponyaji.
Keritho kuna uponyaji.
Kuna baraka.
Kuna baraka.
Kuna amani.
Kuna amani.
Kuna kupokea.
Kuna kupokea.
Sema amen.
Amen.
Simpe Bwana sadaka kwa sababu ya hiyo.
Thank you Jesus.
Mwambie waende wapi? Hello.
Hello.
Na ni hapa Mwangaza. Waende Keritho ya Mwangaza. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie kimbieni Keritho pale Mwangaza. Mtapata amani, mtapata uponyaji, mtapata kuinuliwa katika hayo madhabahu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwani unasubaa? Uko na watu wa kuambia?
Uko na watu wa kuambia?
Ndiyo.
Inua mkono ni kuanoint ukawaambie.
Amen.
Pokea hiyo anointing kwa jina la Yesu.
Napokea.
Na uwalete.
Amen.
Tusimame.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunapoenda kuomba, nimekuambia enda, nimekupatia mtihani. Enda ukitafakari siku ya leo, malaika aliye hapa ni yupi? Haleluya.
Amen.
Wangapi wataangalia wajue ni malaika yupi? Kama utakuwa na hiyo mtihani, nimekupea mtihani. Wangapi wanaenda kuchunguza huyo malaika? Na wataniletea ripoti. Malaika wa leo, huyu malaika huyu. Wangapi wataniletea ripoti ni nani na kazi yake? Kama utaleta hiyo ripoti, inua mkono. Kama utaniletea, inua mkono. Wamefika mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Can you imagine? Nimekuambia uniulizie huyu malaika ni yupi huyu? Huyu huyu. Eti malaika? Wengine wanauliza watamjua aje, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanataka kumjua? Ala. Ala. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nimekupatia mtihani. Jumapili ukuje uniambie huyo ni malaika nani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na every Sunday itaonyesha jinsi ya malaika. Tutakuwa tunatoka hapa kama kwamba hatujajua huyo malaika ni yupi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na neema itakuwa nyingi, baraka zitakuwa nyingi, uwepo wa Mungu utakuwa mwingi.
Amen. Amen.
Utukufu wa Mungu utakuwa mwingi.
Amen.
Kuna malaika wa amani, kuna malaika wa ushindi, kuna malaika wa vita, kuna malaika wa urejesho, hata wa kuondoa, wa kupoteza ako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna malaika wa maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
So, huyu malaika ni yupi? Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo, ninaamini kuna neema Katika maisha yangu.
siku ya leo, ninaamini, kuna neema, katika maisha yangu. Roho wa Bwana, ninakuomba, unibebe, maisha yangu yote, shida zangu, nimekabidhi kwako, magonjwa yaliyoniandama nimeyakataa na kuyakemea kwa jina la Yesu.
Roho wa Bwana, ninakuomba unibebe maisha yangu yote, shida zangu nimekabidhi nimeyakataa na kuyakemea Kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, ninakuomba, ushuke kwangu, kwa moyo wangu, ukanitakase na ukanioshe, Roho Mtakatifu, ukaniongoze kwa kila njia, nitakayotembea, kwa jina la Yesu, naomba na kuamini.
Baba Mungu, ninakuomba ushuke kwangu kwa moyo wangu, ukanitakase na ukanioshe. Roho Mtakatifu, ukaniongoze kwa kila njia nitakayotembea, ni kwa jina la Yesu Naomba na kuamini.
Siupe Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Patia Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Sema amen.
Amen.
Naomba upokee hiyo neema siku ya leo.
Amen.
Na upokee kibali ya siku ya leo.
Amen.
Na wiki hii iwe ya baraka kwako.
Napokea.
Na utukufu wa Mungu kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunaweza kaa.
Amen.
Acha, acha.